Asifiwe. Bwana Yesu nakubariki na kutukuza kwa wakati huu mwema. Naenda kusema na kanisa lako kama upendavyo. Usaidie kueleza haya makusudi yako, mapenzi yako yatimie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Nitaka niwaambie kitu kimoja kabla sijasema. Unajua kanisa la Mungu lina mambo ambayo lazima tuyazingatie sana. Na unisikilize vizuri. Mfano ukatoka tu nyumbani ukaja hapa kanisani, alafu haujaomba, hauna ufunuo wowote, yani haujasikia sauti ya Mungu wala chochote, lakini kwa sababu kanisa, nisikilize vizuri, lina kichwa ambaye ni Yesu, si ni rahisi kuja kanisani basi umzungumzie Yesu? Haleluya. Tumenielewa kweli? Ndio maana siku moja unaweza kumwambia mtu andaa somo, alafu anakuambia sijaomba, sijafunuliwa, sikuwa na muda wa kusoma Biblia. Sasa unamuuliza, hata ukija tu hapa Emma, uanze kutueleza sisi habari za Yesu, ueleze tu uzuri wake, alivyo mkuu, mambo ambayo unayajua kuhusu Yesu, si inatosha? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini mtu aje kanisani alafu afike madhabahuni aanze kufundisha vitu ambavyo havieleweki, hujui mafundisho akatoa wapi haya, alafu utasema kweli? Nafikiri kanisa lijue kwamba kuna kichwa cha kanisa. Amen. Amen. Kama haujui cha kuhubiri, si umuhubiri mwenye nyumba, si ndio? Mzungumzie kichwa cha kanisa, mueleze tu, alafu inatosha watu kupata ujumbe waende nyumbani, kuliko kuja kuwadanganya watu, oh, nimefunuliwa, nilikuwa nimelala, sio nilikuwa nimefanya nini, alafu mwisho wako unakuta kanisa limeingia kwenye shida. Sikiliza sasa. Yesu anasema Ufunuo 22 mstari wa ngapi? 16, sawa? Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi Yesu. Yeye anasema ametuma malaika kuwashuhudia mambo haya katika makanisa. Sikiliza. Na nilikuambia kwamba ufalme wa Mungu haukukoma kutumia malaika katika uendeshaji wa mambo yake katika dunia. Anaweza sifiwe. Haleluya. Kitu ambacho haturuhusiwi ni kuabudu malaika, kuwasujudu, kuwaamini. Tunachotakiwa kufanya ni kufanya kazi na kujua idara zao wanafanya nini, lakini ibada zote ni kwa Yesu. Ibada zote ni kwa Jehova yao. Ibada zote ni kwa Roho Mtakatifu. Ule utatu wa Mungu ndio unabeba swala zima la ibada. Haleluya. Lakini malaika hawaabudiwi. Hata ukisoma maandiko yote ambapo mtu wa Mungu alikutana na malaika, huo ni ulimwengu wa roho usioonekana, au akatokea katika mwili huu lakini akawaona katika macho ya roho, hakuruhusiwa kuwasujudia. Na alipojaribu kuwasujudia walimwambia hapana, mimi ni mjoli mwenzako. Amen. Mimi ni ndugu yako tu, usinisujudie. Kwa hivyo malaika hukataa ibada za wanadamu kwa sababu hawapaswi kuabudiwa, na wanajua pia adhabu ya Lucifer aliyopewa Lucifer kwa sababu ya kutaka nini? Ibada. Amen. Bwana asifiwe. Na wanajua kabisa kwamba alichukua ibada na kutaka kuchukua nafasi ya Mungu. Alifukuzwa na hakuna msamaha. Kwa hivyo na malaika nao hujizuia wanapoona mtumishi ameingia kwenye utukufu, alafu pengine amekutana nao katika roho, na wakajua kabisa huu ni uwepo wa malaika hapa, haruhusiwi kusujudu, na akifanya hivyo wanamzuia. Amen. Kwa sababu pia wao wanajua katika ufalme anayepaswa kuabudiwa ni mmoja, Jehova yao. Amen. Ni mmoja, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Wanajua hapa ndipo uungu ulipo. Amen. Haleluya. Wao ni viumbe wa moto, wa viumbe walioumbwa. Kwa hivyo wao hawastahili ibada kwa sababu waliumbwa. Na ndio maana watu wakiabudu malaika huanza kupata itikadi za mapepo, itikadi chafu, na mwishowe kanisa huharibika kwa sababu ya ibada za malaika. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sikiliza, anasema mimi ndimi Yesu nilimtuma malaika. Amen. Na nieleze vizuri, kuna malaika ambao wanatumwa kwenda kuwakilisha hizi taarifa au mambo haya ambayo yanatoka kwenye ufalme wa Mungu. Na malaika hao wakija, haleluya, Bwana asifiwe. Mara nyingi hawaji kusema kama wao. Unisikilize vizuri sana. Wanafikisha taarifa kwa wanadamu. Amen. Ambao wameitwa na Mungu. Hao ndio wawakilishe hizo taarifa. Sikiliza, haujanielewa vizuri, haujanisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Ufunuo chote cha Yohana, sawa? Yohana alikuwa akikutana na viumbe wengi katika safari yake, sawa? Na ufunuo mwingi wa ufalme. Lakini inaonekana wazi kwamba malaika walipokuwa wanataka kufikisha vitu, Yohana alipewa taarifa ya kile ambacho wanakuja kukifanya. Amen. Kwa hivyo yeye ndiye aliandika kuwapa wanadamu kwamba kuna hili na hili litafanyika na haya yatafanya nini? Yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Naomba mnisikize vizuri sana. Kwa hivyo inaonyesha kwamba malaika wanatumwa au anamtuma malaika Mungu kwa ajili ya kanisa. Lakini malaika hao wakija, sawa, wanaweza kuzungumza na watumishi wa Mungu. Unisikilize vizuri. Wakawapa taarifa kuhusu mambo fulani. Alafu watumishi ndio wanasema hayo yaliyozungumzwa na Mungu. Amen. Au wakaelezea matukio yatakayotokea kutokana kwamba malaika amepewa taarifa akalifikishie kanisa kuhusu jambo fulani. Amen. Na ndio maana kuna watumishi wa Mungu wanaotumwa kwenda katika mataifa kuona familia, makanisa mbalimbali, wafalme. Amen. Lakini ukiangalia safari yao nzima ina mambo mawili tofauti. Kuna wale ambao Roho Mtakatifu ameshuka ndani yao, wanapewa ujumbe kwa njia hiyo, na kuna wale ambao malaika anawaambia jambo alafu wao wanaenda kusema kila ambacho malaika amekizungumza. Lakini ibada zote zinapelekwa kwake Mungu aliye hai, sio kwa malaika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema Yesu, mimi ndimi Yesu, nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo yatakayo haya katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi. Anaposema shina, anasema mimi ndicho chanzo. Shina ndio chanzo cha mti, si ndio? Shina, anasema mimi ndimi shina la uzao wa Daudi. Kwa hivyo uzao wote wa Daudi shina lake ni Yesu. Amen. Haleluya. Hebu sikiza vizuri. Na ukisikia shina la uzao wa Daudi ni Yesu, ni sawa na kusema shina la kanisa ni Yesu. Kwa hivyo Yesu ni kichwa cha kanisa, lakini pia ndio shina la kanisa. Kwa hivyo hapana tawi litakaloitwa kanisa isipokuwa limetoka kwenye shina ambaye ni Yesu. Haleluya. Yaani hapata kuwa na tawi lolote ambalo litaitwa kanisa isipokuwa limetoka kwenye shina ambaye ni Yesu. Sasa amesema mimi ndio uzao wa Daudi. Na ukizungumzia katika uzao wa Daudi katika Biblia nzima, unaanza kuona ni Israeli, lakini pia uzao wa Daudi ni kanisa la Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo na wewe pia huwezi kuitwa mtu wa Mungu aliye hai kama hauna shina kwa Kristo. Amen. Haujawa na mahusiano na Kristo, haujampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haujamuenzi katika ibada yako, katika moyo wako, katika maisha yako, haujampa nafasi ya kwanza malimbuko ya moyo wako, haujampa, hauwezi kuitwa uzao wa Daudi. Sawa? Haleluya. Sasa anasema hapo, nisikize vizuri sana. Sawa? Ile nyota yenye kung'aa asubuhi. Haya sasa. Sasa Yesu anasema mimi ndio ile nyota ya kung'aa asubuhi. Nataka niulize swali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama Yesu ndiye ile nyota ya kung'aa asubuhi, ina maana kwamba yeye Jesus Christ. Kama ndiye nyota ya kung'aa asubuhi. Hamjanielewa. Sikiza vizuri. Amen.
Amen. Amen. Tunapompokea, asikiliza, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Point. Na sisi vile vile, kwa kuwa maisha yetu yalikuwa yamepauka, sikiliza, kwa sababu ya dhambi. Hapo ndio ungeandika point. Kwa sababu maisha yetu yalikuwa yameharibika, yamepauka, yamezimwa kwa namna fulani kwa sababu ya dhambi tulizoziishi. Hatukuwa na ushirika na Mungu aliye hai. Hatukuwa na ushirika na mfalme wa wafalme. Hatukuwa na ushirika na Mungu aliye hai. Hatukuwa na ushirika na mfalme. Oh Jesus. Hatukuwa na ushirika na yeye aliye uzima wetu. Anasema tukiwa tunatenda dhambi akatufia msalabani. Tunapomwamini na kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, awe ndio serikali ya maisha yetu, serikali ya fahamu zetu, serikali ya maisha yetu, mioyo yetu, awe ndiye Bwana na Mwokozi, mtawala, mmiliki wa mioyo yetu, mkurugenzi, msimamizi mkuu wa mioyo yetu, Bwana wa vyote. Kwa kuwa yeye ni nyota inayong'aa asubuhi. Nini kinafanyika kwenye maisha yetu? Haleluya. Kuanzia wakati huo nini kinafanyika? Jibu. Haleluya. Nini kinafanyika? Yeye anaanza kutufanya sawa tung'ae. Maisha yetu yanapata kuanza kung'aa tena, ni nuru, ni mwanga mkuu. Tunaanza kung'aa. Hali ya kufubaa inaondoka, hali ya kuzimia inatoka, hali ya kufa inaondoka, hali ya mauti inaenda zake, hali ya kuharibikiwa inatoka, hali ya kuwa giza giza inaondoka. Tunaanza kung'aa sababu tumempokea yeye aliye nini? Nyota ing'aayo asubuhi. Asikiliza vizuri. Kama Yesu ndiye nyota ing'aayo asubuhi, sawa? Hatuhitaji nyota ili tuishi. Tunamhitaji Yesu ambaye ndiyo nyota inayong'aa asubuhi. Akiwa ndani yetu, basi hatuna uhitaji wa nyota yeyote. Ai. Si umenielewa kweli? Asikilize vizuri. Hatuhitaji tena nyota, Emmanuel, ili tuanze kung'aa kama asubuhi inavyong'aa. Kwa hivyo ule mfanano, ile umbo la nyota inayong'aa asubuhi, lile umbo la kutukuzwa kwake yeye, amen, lile umbo la kuinuliwa kwake msalabani, na kisha akafa na kuzikwa na akafufuka kwa utukufu mwingi, tunaanza kulivaa umbo la kung'aa kama alivyo nyota ya kung'aa asubuhi. Amen. Hapa ndipo kumetokea elimu nyingi sana. Wakaongeza mpaka zile elimu za mamajusi zile, wakaziunganisha, wakaleta elimu fulani. Sikiliza sasa. Haleluya. Kwa lugha rahisi, sikiliza. Mtu yeyote ambaye nisikilize, ambaye hatampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na atengeneze mahusiano yake na huyo Yesu, akubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, nisikilize vizuri, hataweza kung'aa katika maisha yake, hataweza kung'aa katika vizazi vyake. Amen. Hataweza kung'aa katika huduma, hataweza kung'aa katika kila alifanyalo.
Ni kwa sababu gani? Hana mahusiano na Yesu, sio Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hata kama angeombewa mapepo yakatoka, nisikilize, haleluya, hata kama atafanyiwa miujiza, ishara na maajabu, hata kama atatendewa vitu vya aina hiyo, nisikilize vizuri, lakini yeye asiwe na Bwana ambaye ni Yesu, asimfahamu yeye ambaye ni kichwa cha kanisa, asiwe na mahusiano ya dhati, asimkubali, asifanye makubaliano naye, huyo mtu hatang'aa, atabaki gizani, atabaki amedumaa na kuduaa, atabaki anazizima na kupotea, atabaki ameharibika. Oh, nisikilize. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa utasikia hiyo elimu wanasema sasa, leo tutakuja tunasafisha nyota za watu, na utasikia wengine wameenda mbali zaidi. Sasa kuna sadaka mpatoa ili mkishapeleka kwenye madhabahu, nyota zenu zitasafishwa kwa sadaka hiyo. Utasikia nyingine nayo, sio hivyo tu. Sasa tafika mahali kuna maombi maalum ya kusafisha nyota. Haya. Haleluya. Na wengine wameenda mbali hata kufanya zinaa kwa jina ya kusafisha nyota ya mtu. Unajua ni kwa nini? Watu hawa wamekuwa makaidi sana kutowafundisha watu kwamba Yesu mwenyewe ni nyota ing'aayo asubuhi. Kwa hivyo swala la nyota sio la kuishi kuliamini wala kuliendekeza, kwa sababu uliyempokea ndiye nyota ing'aayo asubuhi. Kwa hivyo kwa lugha rahisi, na wewe unaweza kung'aa sasa. Ng'aa sasa, endelea kung'aa kwenye elimu ung'ae, kwenye masomo ung'ae, kwenye biashara ung'ae, kwenye maisha ung'ae, kwenye ndoa ung'ae, kwenye huduma ung'ae, kwenye maendeleo ung'ae, kwenye kila kitu ung'ae. Kwa nini? Uliyempokea ni nyota ya kung'aa asubuhi. Haihitaji tena uanze kupata elimu nyingine tofauti kuhusiana na kung'aa. Amen. Na ndio maana unaona kanisa limefika mahali pabaya sana. Amen. Watazunguka mji hadi mji, kutoka nabii hadi nabii, mtume hadi mtume. Nini? Tunataka nyota zetu zing'ae. Watakwambia zimeibiwa. Sasa kama hivi vitu kumbe kuna, unaona elimu ilivyo ya ajabu sasa. Kama wanakuambia imeibiwa, basi na maana kuna mtu alinyofolewa ndani yako akaenda. Na kama amenyofolewa ni nani? Wakati Yesu hawezi kunyofolewa na shetani. Kwa lugha rahisi unakuwa umepotoshwa na unaamini kitu ambacho kitakutesa maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia sasa tunakuja kusafisha nyota. Tunatoa sadaka za kurejesha nyota. Tunaanza maombi ya kurejesha nyota. La! Watu wampokee Yesu. Watu wasije kupata miujiza. Watu wasije kupata ishara tu. Watu wasipate maajabu tu. Watu wamfuate Yesu, wampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili maisha yao yang'ae. Hakuna namna na hakuna jinsi isipokuwa Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni ajabu sana. Kila mtume, kila nabii, kila mwinjilisti, kila mchungaji, kila nani, elimu, nyota, mara sadaka za kusafisha nyota, sadaka za kurejesha nyota, sadaka za kufanya nini, si nyota, si za kufanya nyota, si imeibiwa, si imepelekwa wapi. Na watu hawajaambiwa Yesu ndiye nyota ya asubuhi. Kwa hivyo watu wakifundishwa Yesu ni nani, watu waambiwe hakuna mbadala, ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wao watang'aa kama nyota ya asubuhi, kwa sababu Yesu hakai nje ya mtu, anaishi ndani ya mioyo yao, anakaa ndani yao.
Ni namna ya kufundisha ufahamu wao uelewe, mliyempokea anang'aa kama nyota ya asubuhi. Waanze kuamini, nia zao zibadilike, mawazo yao yabadilike, sasa waanze kuishi kama watu wanaong'aa. Na hayo ndiyo mafundisho ya kanisa la Mungu. Nasikitika kuona kizazi ambacho hakisomi Biblia, hakisomi maandiko. Amen. Hakifundishiki kwa namna nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri na unielewe. Haleluya. Musa, Mungu akamwambia Musa. Amen. Musa mnajua alikuwa kigumizi, si ndio? Alikuwa hawezi kuongea maneno yakaeleweka vizuri. Lakini Mungu alimwambia nini? Musa, nitakutangaza mimi, si ndio? Umenielewa? Nitakutangaza. Nini maana yake? We kaa na mimi, fanya makubaliano, kuwa na mahusiano na mimi. Hiyo kazi ya kung'aa nitafanya mimi. Kwa sababu kutangaza ni kung'aa, si ndio? Nitakutangaza mimi, nitakujulisha dunia nzima wewe ni mtumishi wangu. Haya mambo nitayafanya mwenyewe. Kwa lugha rahisi, wewe kaa nami. Nijue sana, nifahamu sana. Fanya mahusiano na mimi. Hiyo kazi ya kung'aa sio kesi yako Musa, ni mimi nitakutangaza tu. Amen. Bwana Yesu. Hivi ulisikia pale jangwani walikuwa wanaweka mabango ya Musa? Waliweka mabango ya Musa. Eti bango imeandikwa Musa, mtu wa Mungu. Halikuandikwa bango. Na sina maana kwamba tusiweke bango, unaweza ukaweka ukitaka. Lakini nina maana kwamba Musa alitangazwa na Mungu kwa sababu ilikuwa tu ni kesi ndogo ya kuwa na mahusiano na yeye ambaye anatangaza watu. Kisha atakufanya ung'ae. Yusufu wanasema nini? Kila kitu ambacho Yusufu alikabidhiwa kwacho katika nchi ya Misri kilifanikiwa, wanasema kwa sababu alikuwa na roho nzuri na alikuwa na kibali. Kwa nini? Alikuwa na mahusiano na Mungu. Kwa hivyo kila alichokifanya kiling'aa, kilibarikiwa. Kwa kuwa tu anamjua Mungu na alimtunza Mungu. Kumbuka alikataa uasherati. Kwa lugha rahisi kwamba mtu awe na mahusiano. Na ndio maana takriban ya watu wengi ambao wanakuja kanisani wanakuja kuombewa jambo lao likae sawa. Na likishakaa sawa wanaondoka, au hata lisipokaa sawa wanaenda pia. Kwa sababu ni kitu ambacho kinahusiana na taswira fulani iliyotengenezwa. Tunaenda kwa Mungu tu tung'ae, lakini hawajui kanuni ya kung'aa sio kwenda kuombewa. Kanuni ya kung'aa sio kwenda kutoa sadaka kanisani. Kanuni ya kung'aa sio kwenda kuwekewa mikono. Kanuni ya kung'aa kama nyota asubuhi ni lazima umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akupe maisha mapya, aondoe yale maisha ya zamani kwako, akupe maisha mapya yatokaye kwake Mungu aliye hai. Ndipo utakuwa kama nyota inayong'aa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia, oh, sasa leo kuna ibada maalum, tunakuja kunawa mafuta ya kung'aa ng'arisha nyota. Wanakwenda wananawa. Haya, wengine wamekwenda mbali sasa wanaogesha watu mafuta. Wengine wamekwenda mbali sasa hivi wananywesha watu. Wengine wamekwenda mbali wametafuta chumvi za kung'aa kurisha nyota. Chumvi sio za kufanya nini nyota. Wamekwenda mbali mpaka kuna misalaba ya nyota, sio vitu vingi vimekoroga kanisa la Mungu kwa sababu watu wamekataa kuijua iliyo kweli. Jesus. Yesu ndiye nyota inayong'aa asubuhi. Kwa hivyo sihitaji nyota nyingine kama nina Yesu ambaye ndiye nyota inayong'aa. Na siwezi kuishi kwa nyota, ninaishi kwa huyo Yesu aliye ndani yangu. Nitang'aa tu kwa sababu ndiye yuko ndani yangu. Sina mwingine. Nitaenda tu ninakoenda, nitafika kwa sababu ninaye ambaye ndiye nyota ya kung'aa asubuhi. Kwa hivyo hali ya kufubaa, hali ya kuzizima, hali ya kupotea, kufa kufa haipo. Na ukiona hali hiyo imeanza kutokea kwako, ujue kuna shida, umekorofishana na Mungu wako. Mahusiano na Yesu hayako vizuri, ndio maana kuna hali ya kufa kufa. Kuna hali ya kupotea potea, kuna hali ya kuzimazima na kuzimia. Yote inatokana na ile hali ya kukusana na yule ambaye ndiye anafanya ung'ae.
Unaanza kuishi vitu ambavyo sivyo, uasherati, uzinzi, uongo, video chafu chafu na mambo ya udanganyifu na hila na hasira na uchungu na ghadhabu na vitu vyote. Ukianza kuviishi hivyo, ukaanza kupishana naye kwa sababu hawezi kukaa kwenye mazingira hayo, wewe unaanza kujizima, kama unapotea vile. Ndio maana msho unasikia mtu ameacha imani, ametoka kanisani, ameacha huduma, ameacha kila kitu. Nini? Kuna kitu kilitokea kwake na huyo. Nimelifundisha hili leo, nilikumbusha leo, nilikuwa nafasi. Leo nasema nini hapo? Nikaambiwa habari ya nyota. Hebu jaribu kuzungumzia hii habari ya nyota na uliambie kanisa langu, mimi ndimi nyota inayong'aa asubuhi. Kama wamenipokea, wasitafute kuhangaika kutafuta nyota kwa watu na manabii na mitume na wainjilisti. Wajue mimi ndiye mwenyewe. Nikikaa ndani yao watang'aa kama asubuhi inavyong'aa. Ni swala la muda tu. Ukifika unaondoka, unapaa, unaenda katika viwango ambavyo ni swala la kuvumilia na kusubiri muda wako tu. Sio swala la kutafuta nyota inang'arishwa, sio inafanywaje, inabadilishwa. Kwa unaweza kumbadilisha Yesu? Unaweza kumng'arisha Yesu? Swali langu mnanielewa. Unaweza kumng'arisha Yesu? Unaweza kumsuuza? Una sabuni ya kumsuuza Yesu? Unaweza kumtakatisha? Kama yeye anatakatisha watu, unamtakatishaje wewe? Tunaenda kusafisha. Unaweza sikia? Haleluya. Kama yeye ndiye anayetakasa watu, wewe utamtakasaje tena? Utamsafishaje Yesu? Kama kufuru sasa tena. Amen. Bwana asifiwe. Na nikwambie kitu, unanielewa vizuri? Lazima uelewe kitu. Inatakiwa uwe na nisikilize. Unajua mambo ya Mungu yako hivi, nilikwambia na nimekufundisha sana. Mambo ya Mungu yanafanya kazi maishani mwako kwa kiwango cha kujua kwako. Kiwango unachojua ndio kinafanya kazi. Unajuaje hilo swala? Sasa kwa swala la kung'aa kama nyota ya asubuhi, ni lazima wewe ujue. Ukishajua ndio mwanzo wa kupona kwako. Haujanielewa hata kidogo, haujanielewa. Yaani ili ung'ae kwenye ndoa yako, sawa? Sawa. Swala sio maombi mengi unayoomba wewe. Swala ni wewe unajuaje kwamba Yesu ndiye nyota ya asubuhi inayong'aa. Sasa kama ni nyota inayong'aa asubuhi, basi na mimi nitamjua na nina hakika kwamba kila idara ya maisha yangu itang'aa kwa kuwa yeye ndio yuko ndani yangu na yuko ndani ya maisha yangu. Kwa hivyo kila ambacho kitafanyika ni kila ambacho unakijua kwa habari yake mwenyewe. Na ukishakijua ndicho unachokiamini, sababu kujua ndiko kuamini. Si ndio? Imani huja kukusikia, si ndio? Wewe ukishasikia wanaamini. Na ukisikia unajua. Ukishasikia si unajua? Naenda kumaliza na narudia. Bwana asifiwe. Kuanzia leo narudia. Hizi elimu unasikia, tunaenda kusafisha nyota, tunaenda kutafuta nyota imepotea. Tunaenda ukiwauliza hao watoto wamekwenda kwenye hizi ibada zote. Sawa? Ambeba chupa za mafuta huku tatu huku na maji mfukoni kama mganga. Chumvi kwenye mfuko wa chini huku, hapa ameweka maji mawili ya dazani kutoka kwa nabii, ameweka mafuta hapa kutoka kwa sijui wa nani, ameweka nyingine kwenye koti humu, amefunga kama mganga bomu tafikiri. Anaenda nyumbani anasema nimebeba mafurushi haya, sasa walisema tunarudisha nyota kwenye kila eneo. Nauliza swali, kwa nini watu wafanyiwe vitu kama hivi wasiambiwe tu simple mathematics, hesabu rahisi? Mpokee Yesu ukae naye udumu katika yeye. Kwisha kazi. Hivi vitu vinaisha. Ni swala la muda. Unanielewa kweli? Ndio maana hata mbinguni hatujaenda sasa tuliokolewa. Aliyekwenda tu baada ya kuokoka ni yule ambaye alikuwa msalabani. Na baadhi ya watu wachache ambao anaokoka leo anakufa kesho, wapo wa aina hiyo. Lakini wengi tumekaa hapa kwa sababu gani? Ni muda tu, swala la muda, alafu kule kuinuka kunatokea. Na kila ambacho Mungu amekusudia kinakuwa. Maana nimeenda kwa nabii, wengine wamekwenda mpaka wamelala na manabii, wamezini, eti alikuwa anasafisha nyota ya nyumba yangu, nyota ya maisha yangu alikuwa anaisafisha. Nini? Tulienda lodge. Haya. Ni kwa sababu elimu imeingia, elimu kwa lugha rahisi, elimu ya nyota imekuja kuleta mambo ya miungu ya kigeni ndani ya kanisa. Unasikia? Unasikia vizuri? Na utakuta mtu amebeba tu mafuta. Sema yani sasa hivi, yani nimeambiwa nioge wiki nzima.
Utafikiri dawa ya Panadol. Nioge wiki nzima nitasafisha nyota kwa wiki hii, na mambo ambayo mizimu ilichukua itarudisha. Sasa mizimu kama imechukua inarudishaje? Na unaambiwa amen, amen. Na mtu anashangilia. Na yuko tu amen. Bwana asifiwe. Ameambiwa kwa babu yako ndio walizikanga hii nyoka yako, nyota yako hii. Sasa wamezika huko, unatakiwa uje hapa uombe, uombewe, upakwe mafuta usoni, alafu baada ya kupakwa kuna sadaka utatoa 300,000. Ukiweka hapa tayari hiyo nyota itakuwa imerudishwa na kusafishwa. Fikiria, hajakuambia Yesu ndiye. Kwa hivyo wanaficha ili wapate faida katika mafundisho haya. Kwa hivyo unakuta wahubiri wote wanaofundisha habari za elimu za nyota mara nyingi ni elimu ambazo zinasababisha watu wapate faida ya mambo ya mwilini, lakini sio faida kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Niwaambieni kutoka leo na mjue na mnajua hata hivyo. Hapa tutalihubiri Yesu peke yake, jina la Yesu Kristo Mnazareti. Tutamhubiri Yesu, tutamhubiri mfalme wa wafalme, tutamhubiri huyo Yesu tu hata ile siku ya kurudi kwake. Atafundisha watu elimu ambazo hazieleweki. Atatumia kitambaa wala mafuta wala chumvi wala gauni la mtu. Twamjua Yesu, twamjua anaweza. Kama wakishindwa kumwamini, hakuna haja kuaminisha vitu vingine kama wameshindwa kuamini yeye anayeweza kufanya. Hakuna haja kuaminisha chumvi, mafuta, vitambaa, fruto na nini na vitu vyote hivyo kama Yesu mwenyewe wameshindwa kumwamini. Sio vitu, wameshindwa kumwamini yeye anayeweza. Sembuse vitu utaviamini? Umekuja kwenye mji wa mtu, baba mwenye mji yupo amekaa hapo, unashindwa kumwamini yeye, unakwenda kumwamini mtoto wake au ng'ombe yake. Fikiria, hujanielewa nimesema nini? Sawa? Amekaa hapo. Lakini naamini ng'ombe yako itanisaidia. Sasa ng'ombe itakusaidia wakati mwenye mji yupo? Yesu ndiye kichwa cha kanisa. Kama wakishindwa kuamini yeye ambaye ni kichwa cha kanisa, basi hapana uponyaji mwingine na hakuna njia nyingine ya kuwasaidia. Hata ungewapa chumvi, wape vitambaa, wape mafuta, wape sijui nini, wape fruto, wape sijui meno ya nabii, wape sijui kalamu yake, wape chochote, hautawasaidia chochote, kwa sababu hiyo ni elimu potofu inayojenga ibada ya sanamu ndani ya watu, na wasimjue yeye ambaye ni mtakatifu wa watakatifu, Yesu Kristo Mnazareti. Inawajengea himaya ya ibada nyingine ambayo sio ya kimungu, kwa sababu wao wanatakiwa wakija, cha kwanza wamuone kichwa cha kanisa, wamwamini, wamtazama yeye, wampokee, wamkubali, awape maisha ya kimungu yatokayo kwake. Ni mwisho wa somo la leo. Mungu awasaidie. Amen. Mtakapokuwa mnasimamia imani yenu, msifanye mchezo. Hilo eneo la msingi kwenye imani. Msije mkayumba yumba. Msije mkazunguka zunguka. Na watu wakija muambie, akija ameaminishwa vitu vya namna hiyo, mwambie weka makorokoro pembe. Yaite makorokoro ili aelewe. Makorokoro weka huko. Haya, njoo hapa tukwambie. Yesu haonekani kwa macho ya nyama na damu, sawa? Anaaminiwa kwa moyo. Ukishamwamini, ukimkiri, ukaamini, unaokolewa. Na kuanzia sasa amini, itakuwa. Akishaamini Yesu anaingia ndani, anafanyika. Yeye ni roho, sio mwili. Yesu ni roho. Mungu ni roho. Kwa hivyo yeye sio mtu wa mwili. Mungu si mwili, ni roho. Ukishamwambia haya umemsaidia. Mapepo yataenda, ufalme wa giza utaenda, atakaswa na kusafishwa, atawekwa sawa. Na siku zijazo ataona maisha yake yaking'aa, ili mradi akae ndani ya shina hata siku ya kuja kwake. Ni swala la muda, watu hawezi kuvumilia. Anataka mambo yaende kesho tu yamenyoka. Anataka tu mdada akija hapa kesho ameolewa. Anataka tu akija kanisani kesho amepata. Basi kama kanisa limekuwa hivyo, basi imekuwa na kinyago cha waganga tena. Natakiwa watu waje kanisani wakae kwa Mungu kwanza, sawa? Waone uzuri wake, wamfahamu, wamjue. Sio kuja kama duka unaenda tu, nipe sabuni nimeenda. Nipe chokaa nimeenda. Nipe soda ya kanisa sio duka. Mara ambapo tunaenda kununua tu vitu kwa Mungu alafu tunaenda. Ni mahali ambapo tumekuja kukaa kwake na kufanya mahusiano na kumpa ibada. Sawa? Sasa watu wanataka vitu vyepesi tu. Kosa kubwa kiroho. Mungu awabariki.
Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, wewe ni mfalme. Wewe ni Mungu mwenye enzi, na kubariki na kutukuza na kuinua.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai mtakatifu, Bwana
Pokea sifa kwa sababu unastahili. Wewe ni Mungu mwenye enzi, mtakatifu wa Israeli.
Mungu wa haki, haleluya,
Yesu, wewe ni nyota ing'aayo asubuhi.
ni Mungu mzuri unayestahili kuabudiwa Yesu.
Atafundisha elimu nyingine tofauti na Yesu Kristo.
Tunakushukuru, tunakusifu, tunakutukuza. Asante kwa neema yako, asante kwa neema
Ninaomba ulisaidie kanisa ambalo limetekwa mbali mno, limetekwa dhati kwa dhati kwa sababu ya elimu potofu ya nyota ambayo imelivuruga kanisa, na watu wengi hawajaokoka, watu wengi hawajapokea wokovu wa Calvary, watu wengi hawajapokea uzima utokao kwako, bali wamepokea mafundisho na mapokeo ambayo yamewasaidia kwenda mbali na ufalme wa Mungu.
umetusaidia, umetupa kujua Bwana. Hakika leo Bwana ni nyota ya asubuhi, Mfalme, tunakushukuru kwa sababu Bwana umetufundisha neno lako, umetusaidia kujua, umetupa neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa neema yako, asante kwa uweza,
Mungu wa Israeli, naliombea kanisa lako la Tanzania, dunia nzima na mataifa yote, lisaidie kanisa lipate kujua na kuelewa yale ambayo mapenzi yako yamefanyika.
pokea sifa wewe unayestahili.
Mungu wa Israeli, pokea sifa. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, hakuna mwingine kama wewe.
Asante asante kwa umetusaidia kujua.
Pokea sifa Mungu wa Israeli, lisaidie kanisa lako, lisaidie kanisa lako mahali hapa na watu wako wainue, wape neema kujua mapenzi yako, kuyaishi. Mungu wa Israeli, asante kwa sababu unatawala, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninakubariki mfalme, ninakutukuza sana kwa kila jambo ambalo umelifanya. Wasaidie watu hao, wape neema, simama nao, wakusudie mema, uwainue katika mambo yote kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa kwa sababu unastahili. Tunakuinua, tunakubariki. Pokea sifa Bwana, adhama na shukrani, maana unastahili. Asante maana wewe ni Mungu. Nakubariki Bwana, nakutukuza, nakupa sifa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba na tukushukuru. Amen.